Mambo vipi guys, ni wakati mwingine tena tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mimi wenu Miss Kaliz, niko hapa na leo basi tufahamiane japo kidogo. Yes, mimi ni binti ambaye nimeishi China kwa miaka 7 na sasa niko naishi Marekani. Imekuwaje huko nilipotoka na imekuwaje mpaka nimefika hapa Marekani na sababu zilizonifanya nikapate kuendelea kuzidi kubaki hapa. Basi endelea kuangalia video ukapate kusikiliza na kupata ile machache ambayo yataweza kukupa motisha ama utaweza kuyadaka na kujazilizia katika safari yako ya kuanza maisha ughaibuni. Lakini kumbuka, maisha sio lazima tu ukapate kwenda ughaibuni, hapana. Maisha kubadilisha mazingira, hata hapo nyumbani kama unakaa Dar, ukiona mambo yako hayaendi, unaweza ukatoka ukahamia Mbeya, ukahamia Zanzibar, hata Morogoro na ukakutana na neema yako. Sasa tuendelee basi. Kifupi, naitwa Miss Kaliz na ndio jina langu la kimjini mjini. Kwa wale ambao tunafatizana huko kwenye mitandao, nikianzia Instagram, nikianzia TikTok na kila kitu, mtanipata kwa jina la Miss Kaliz. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu watagundua kwamba Kaliz ni jina ambalo linaonekana kwenye biashara, nikiongelea biashara ya ku outsource bidhaa kutoka nchi moja kwenda nyingine, hususan kutoka China kwenda Dar es Salaam, kutoka Marekani kwenda Dar es Salaam. Lakini pia Kaliz hiyo hiyo tuna Kaliz Hair ambayo inashughulika na kutengeneza nywele. Nywele ambayo nimeivaa, nimeishona mwenyewe, nimeidesign rangi mwenyewe, lakini pia nimejiwekea mwenyewe. So niko hapa na hiyo ndo biashara yangu ambayo nilianza nayo toka China na mpaka nimekuja nayo huko Marekani. Lakini pia Kaliz hapo hapo tuna Kaliz Men ambako tunauza viatu vya kiume na bidhaa nyingine ambazo zinahusika na wanaume. Yeah, so kwa kifupi tu huyo ndo Miss Kaliz. Tukaendelea zaidi, nini kilinipeleka China? Nilienda China kwa sababu ya masomo. Unaweza ukajiuliza, ni nani anaweza kaka kafikiria mpaka kaenda kusoma China kutokana na mazingira yetu tofauti, desturi na kila kitu. Lakini mtafutaji hachoki, kambi popote, mchango wa jembe si mkulima. So kwa upande wangu nilikuwa tu binti mdogo sana and nikawa nafikiria naenda kusoma wapi. Mimi nilikuwa namuona kwenda kusoma nchi nyingine, lakini wazazi wangu na ndugu zangu wakubwa wakaona hapana. Tunaona unaweza kwenda sehemu nyingine kubwa zaidi ambako itakwenda kukupanulia wigo ama kukusafishia njia ya maisha yako, na hakika utajifunza kitu, hautotoka bure. Na hapo ndipo safari yangu ya China ilianzia. Ilikuwaje mpaka nikafika, ikiacha kwamba tulikuwa tuna idea kwamba niende huko. Hii ilitokana na dada zangu kupita mjini Posta kwenye mahangaiko yao, wakaona kuna bango la agent ambaye anapeleka wanafunzi kwenda kusoma China. Kama kawaida kupata taarifa ni bure. Kwa hiyo wakachukua hiyo nafasi kwenda kusikiliza hizo mambo ya kwenda China. Katika kusikiliza kaona kweli hakika kuna kitu kinanifaa, na tukasema basi Mungu ni mwema, ili jambo limekuja kwa wakati ambako hatujapiga hatua ya kwenda kusonga na sehemu yoyote. Yeah, so ni jambo la hili ambako unakuwa na ndugu wanakuwazia. Tukiendelea mbele hatimaye nikaenda China. Sasa utajiuliza, nilikuwa na pressure ama nilikuwa na nini? Kusema kwa la Mungu, nilikuwa binti mdogo ambaye mawazo yangu yalikuwa hata nasema tu bwana sinaenda kusoma. Sikuwa nawaza kwamba sijui lugha tofauti, sijui itakuwaje bla bla bla. Nilikuwa tunasema kwamba niko tayari kuanza maisha sehemu yoyote. So nikaa tu nimeflex. Lakini sasa cha kuchekesha zaidi, kumbuka nenda sehemu ambayo sina ndugu, ni watu tu wananipokea. Kumbuka sina line ya simu, sina chochote. Ni kwamba tunaambiwa ukifika airport utapokelewa na watu fulani. Basi kona mimi ndio nikaa nasonga kwamba sasa nikifika airport nitapokelewa na watu fulani. Ile kushtuka kwamba what if nikifika afu wenyeji wangu hawapo. Sikuwa nawaza. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba tu niko tu kwamba ya bwana mimi naenda kutafuta maisha, kusoma bla bla. Vitu kama hivyo. Kwa nikaa sijawaza sana wala kujistress. Lakini namshukuru Mungu wenyeji wangu kwa kweli walinikarimu, walijitahidi kufika kwa wakati na wakanipokea. So utajiuliza unapotumia agent mambo yanakuwaje? Kwa upande wangu namshukuru Mungu na agent tulifanya naye kazi vizuri kabisa, japokuwa sometimes changamoto inatokea, changamoto na kweli changamoto ilipotokea, lakini haikutufanya au kunifanya mimi kushindwa kuendelea shule. Kwa kifupi ilikuwa ni kwamba ya jamani, baada ya kufika chuo tukagundua kwamba agent ilikuwa hajatuma ada. Imagine mzazi wako anapambana huko akijua kwamba ada niliyolipa imefika. Sasa lakini ikirudisha nyuma kidogo, Wakati tumepata huyo agent, nilikuwa na ndugu yangu ambaye alisoma China miaka 2000 ya mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo tukamtafuta tukamwambia kwamba tumepata agent wa hivi na hivi, akasema hela mbona nyingi sana hivi na hivi na wala sio hivyo, lakini nyinyi msikilizeni tu, huwezi kujua. Tukamsikiliza agent taratibu, akasema labda mnaweza mkalipa hela kiasi, alafu nyingine mkamwambia kwamba mtamalizia endapo binti atakuwa ameshaanza safari. Na kweli hivyo ndivyo wazazi wangu walipofanya, wakalipa pesa kiasi wakisema kwamba watamalizia. Hakika walikuwa na nia ya kumalizia ada, hawakuwa na nia ya kuto kumlipa hela huyo agent, kwa sababu kwa nafasi yake alifanya kazi kubwa sana. Ila sasa kupeleka mbele zaidi, tukajikuta tumepata ufadhili wa masomo kwa asilimia 75. Sisi tunalipa asilimia 25 tu, lakini pesa ambayo imechukuliwa yani na agent ni kama tuseme amechukua dola 6,000, alafu ukijumlisha asilimia 25 ambayo tunapaswa kulipa sehemu ya kulala, insurance, unajikuta ni kama unaelea kwenye 2,300. Kwa hiyo inamaanisha agent amechukua karibia dola elfu ngapi hapo, 3,000 na kitu. Ni biashara sawa, hatukatai, lakini tukashanga kwa nini hatukuambiwa kama tuna ufadhili, kwa sababu kama una ufadhili eventually ada lazima kuwa kuna upungufu kwenye kutafuta. Sometimes kuna kupigika na tunaheshimu kazi za watu, lakini kwenye ukweli lazima mtu aambiwe ukweli, kwa sababu wewe umepambania mpaka mtu ameweza kupata iko kibali, kwa nini mtu asikupe haki yako? So kupitia hilo basi halikunifanya nimchukie na wala halikunifanya kwamba nijisikie vibaya, nikaheshimu, lakini nikasema well, naomba Mungu ninapoingia katika hii sehemu, mwanafunzi yote anayekuja, mwanafunzi yote ambaye atakayenipa taarifa asipate kupitia tulichopitia. Wazazi wanafanya kazi sana, wanaumia, wanatoka jasho, wanajinyima kwa ajili ya kutupatia elimu bora, kutupeleka katika mazingira yaliyo sahihi, ili akapate kuchangia katika mafanikio ya maisha yetu. So na hivyo ndivyo safari yangu ilipoanzia, na hakika nilikuwa ni mtu ambaye kila bachi inayokuja chuoni ambayo inanikuta siku sita kutoa taarifa, siku sita kusaidia, siku sita kutoa maelekezo, aidha kama ni ya kuhusiana na uhamiaji, kuhusiana na maisha hapa na hapa, kuhusiana na bidhaa, bei tofauti na lugha na kila kitu. Nikisema hivyo, niliamua kuingia Facebook na kuandika chuo ambacho nasoma. Tunasemaga mitandao ina nguvu haswa ukitumia vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kuna mtu au kuna watu ambao walitafuta chuo baada ya kukipata kukisikia kwamba kuna chuo fulani, walikiangalia Facebook wakajikuta kwa kati ya watu ambao wako iko chuo Mtanzania ni mimi. Wakaniuliza taarifa. Baada ya kuuliza taarifa na kuridhika, wao wakaridhika kujiunga na chuo. Sasa ona namna gani mtandao una nguvu. Nikaendelea na mchakato wangu, mwisho wa siku katika kujichanganya hapa na pale, nikachaguliwa kuwa kiongozi, nikimaanisha katibu wa jumuiya wa Tanzania ambao wanaishi mji wa Shanghai. Yes, nilikuwa katibu kwa muda kadha wa kadha. Ilikuwa ni wakati mzuri kwa sababu lengo na nia ilikuwa ni kuzidi kuwasaidia Watanzania wenzetu, kwa sababu unapokuwa nchi za nje unahitaji jumuiya. Haimaanishi kwamba utokee kila siku, lakini pale ambapo inabidi, kuna msiba, kuna naniliu ma event hapa na pale, tokea tu kwa muda mchache and then ondoka zako kufanya mambo yako. Tukiendelea mbele zaidi, baada ya kuwa katibu katika jumuiya ya Tanzania wanaishi Shanghai, niliendelea na uongozi, nikaingia kwenye siasa. So kwenye siasa nilikuwa niko, lakini nilikuwa niko chini kwa chini. Mwisho wa siku nikawa mjumbe wa shina la CCM Shanghai, kwa sababu China inaitwa tawi la China. Baadaye nikaja kuwa katibu wa shina la CCM Shanghai. Ya, jamani, tulifanya na siasa pia, na hayo ndiyo maisha. So katika miaka yangu 7 nchini China, hivyo ndivyo baadhi ya vitu. Tukiendelea mbele zaidi, ni binti ambaye kwa kweli sijasita na sijai kukaa chini kusema kwamba kwa nini nilienda kule. Miaka yangu 7 ilikuwa ni miaka mizuri sana. Kwa kweli namshukuru Mungu aliweza kunitetea na niliweza kufanya vitu kadha wa kadha na nilijifunza sana. Maisha ni kujifunza kila itwapo leo. So kwa upande wangu, unajua unapoenda nchi za watu lazima ujifunze system yao ikoje na ukapate kwenda kuishi katika system yao. Kwa upande wangu nilifundisha watoto kwa wadogo kuanzia chekechea, kuanzia primary, nilifundisha pia wanafunzi wa chuo ya. Na ukiuliza nilikuwa nafundisha nini, ni Kiingereza. Lakini ukiachana na kufundisha, mimi huyu nishacheza mpaka ngoma kwenye paki. Napomaanisha paki ni kama sijui uende na nili Wet n Wild kule, una entertain watu, mnapita na ngoma na grupu lenu. Jamani, ni maisha. Lakini pia mimi huyo huyo nikawa Nafanya modeling. Yani nilifanya modeling guys, na nilikuwa niko kwenye website, nitawaonyesha hapo. Maisha ni utafutaji na mtafutaji afanye nini? Hachoki. Lakini mimi wewe unaweza ukaniita ni dalali wa majuu nikiongelea kwenye upande outsourcing.
Ambazo leo tunazo katika duka letu ambalo liko located kwa Azizi Ali.
Kwa kweli hakuna aibu kwenye kutafuta chochote kile ambacho na kinastahili. Nilikuwa na kiposti na kushare na wenzangu. Lengo lilikuwa ni kusaidia kuwapa urahisi Watanzania wenzangu kuweza kupata bidhaa ambazo ziko nchini China ambako wanafanya production ya bidhaa kuanzia grade ndogo mpaka kwenda grade ya juu. Ni wewe mwenyewe tu kufanyaje kujipimia. So baada ya hapo nilifanya kazi na Wachina kupitia mambo ya kuuza bidhaa za matrekta, construction machineries. Ukiachana na hayo pia nilishafanya mambo ya mikutano ya kibiashara, kunaniliu kusaidia wafanyabiashara wa Tanzania kuja China kufanya biashara, kupata investors and so on. Lakini pia mimi huyu huyu nilishafanya kuwasaidia kuwapeleka wanafunzi wenzangu, wageni wenzangu wa nchini humo ili kuweza kwenda kwenye maonyesho ya biashara, kuweza kupanua wigo wao na kujua wanataka wafanye nini. Utajiuliza kwa nini nilitimiza miaka 7 nchini China. China nimesoma degree ya kwanza na degree ya pili, kwani inamaanisha kwamba bachelor's na masters. Yes. Kama tunavyojua nchini China degree inachukua miaka 4 na masters inaweza kuchukua miaka 3 mwisho mpaka 5. Na miaka yote 7 nimeishi nchini humo nikiitumia vizuri katika kufanya kazi za hapa na pale. Hakika sikulala sikukaa. Lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye napenda wengine kuona wanaendelea. So ilikuwa ni fursa kila anayoipata, hakika sisiti kushare na wengine. Kusema hivi basi namaanisha nchi za nje unaweza kukutana na watu wenye roho nzuri. Ukikutana na mtu mwenye roho nzuri, utu na upendo, basi unapaswa kumshukuru Mungu. Na mimi hakika niliapa kwamba kwa kuwa mimi nilikutana na wenyeji wangu ni wazuri, na hata kama nisingekutana nao basi ningeendelea tu kuwa ni mtu mzuri. So niliendelea kushare fursa za hapa na pale nazoweza, kama za kuigiza. Jamani, tuliigiza sisi mpaka kwenye TV tumetokea. Ni maisha guys, ni maisha. Lakini tunamshukuru Mungu tulikutana na watu na tukapiga hatua. Hii yote ni kupambana katika hatua za utoto kuweza kufikia katika malengo yako, kwa sababu unatakiwa ujenge network yako, unatakiwa kutane na watu ambao watakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini pia ukiomba na wewe mwenyewe ukapate kwenda kuwa faida. So ilikuwa ninapokuwa Mtanzania akosi, ninapoenda Mtanzania akosi, ikimaanisha kwamba nina share fursa tofauti, kuigiza, kufundisha, sijui kazi, nikiwa na matangazo, sijui umodo, hayo natoa. Yaani maisha ya nje, ukitaka kujikusanyia baraka, hakika fanya kile kitu ambacho utatamani mtu akufanyie. Ninamaanisha utu, upendo na wema. Usipate kuwa mtu mchoyo. Kile ambacho kinastahili basi share na wenzako, na kile ambacho unaona hakistahili basi jiwekee. Wanasemaga kizuri kizuri kinafichwa. Utajua vile vya kuficha, utajua vile ambavyo vya kufanya nini, vya kutoa. Lakini pia ukapate kujua boundaries zako na watu, unasaidia katika staili gani. Lakini mwisho wa siku unapoweka mipaka, basi weka mipaka ambayo ili inapenda inakwenda kuwa ya faida na sio kukutenga wewe na jamii ama kuonekana kwamba unakuwa ni mchoyo. Maana ni jambo jema kuwa ni mtu ambaye unatia moyo wengine na pia apate kuamini ya kwamba hata kama wamekuja leo ni siku ya kwanza, wiki ya kwanza nje ya nchi, watatoboa tu, wakati wao ukifika wanatakiwa wawe wapo. Jamani, tulikuwa tunazurura kutafuta maisha. Yes, kwa sababu kama nilivyosema, mtafutaji afanye nini achoki. So tukipeleka mbele, baada ya corona, niliamua kurudi nyumbani kwa sababu bosi wangu aliniambia hauni kitu kikiisha leo wala kesho. Baada ya kukaa nyumbani, sikuajiliwa, bali niendelea kufanya biashara yangu, kafungua ofisi na bidhaa zikawa zinakuja.
Usafiri wa ndege wa siku moja tu. Yeah. Ooh.
Tukawa tuna samples, ikimaanisha kwamba bidhaa tunazoziposti mtandaoni tunanunua, tulikuwa tumeshazitesti, tulikuwa tunaamini kwamba hizi ni sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe nina ujuzi na uelewa wa kuweza kufahamu bidhaa halisi, kuwasiliana na Wachina na kuweza kuweka mkakati mzuri wa kimahusiano na biashara, kwa sababu nishafanya kazi katika website za Alibaba, Made in China na hizo nyingine nyingi. So ni mtu ambaye nafahamu na najua nini ninafanya.
Yeah, so tukaendelea kufanya biashara hapa na pale, lakini kama kawaida lazima upanue wigo wa biashara yako, na hapo ndipo maamuzi ya kuja nchini Marekani yalipoanzia. Nimekuwa nikifanya nini, nafanya nini? Tunaendelea na biashara, bado tunafanya biashara ya nywele, bado tunafanya biashara ya kuleta bidhaa mbalimbali, na bado tunaendelea kufanya kazi hapa nchini Marekani. Unataka ujue nafanya kazi gani nchini Marekani? Endelea kuwa kwenye channel yangu, utapata taarifa zaidi. Lakini zaidi ya yote, tunaweza sote katika hatua ya nguvu, na ndio maana tunaomba kuna kata tamaa, kwa sababu hata mimi mwenyewe baada ya kukaa nyumbani kipindi cha corona kufanya biashara, mimi sikuwa najiona kwamba nakaa Tanzania, nilikuwa najiona nikisafiri, na hivyo ndivyo napenda. Sijasafiri tu nchi mbili, nimesafiri nchi zingine kadha wa kadha kwa ajili kwenda kupata exposure na kupata tu furaha mimi mwenyewe, because eventually unafanya kazi kwa bidii, ni jukumu lako na unastahili kujipa furaha, kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Yeah, so na channel yetu ya YouTube lengo kubwa ni kuelezea maisha ya hapa nchini Marekani, uhalisia wake, furaha yake, changamoto zake, mafanikio yake na taarifa zote zile ambazo zitakwenda kuwa kwa faida kwa Watanzania na watu wengine pia. Lakini pia tutakuwa tunaonyesha mahusiano ambayo yamechanganyika Kiswahili jamani, mahusiano ambayo yamechanganyika na kuonyesha sehemu nyingine mbalimbali za hapa nchini Marekani, kwa sababu napenda kusafiri, napenda kutembea. Yes, so karibuni sana kwa wale ambao mmekuwa hamnifahamu, basi natumai ya kwamba kwa uchache huu mnaweza kufahamu mko katika channel ya mtu wa aina gani. Karibu tu connect kwenye mitandao LinkedIn, Instagram, whatever, TikTok, Facebook, wewe mwenyewe karibu sana, na siku nyingine tuonane tena.